Karibu FikraChanya. Leo nataka nikushirikishe kitu muhimu sana. Hatari 10 kubwa unazotakiwa kuepuka kabla hujaanza biashara. Kwa nini hii ni muhimu? Kwa sababu tafiti zinaonyesha zaidi ya 90% ya biashara mpya hufa ndani ya miaka 5 ya kwanza. Na mara nyingi si kwa sababu bidhaa ni mbaya, bali kwa sababu waanzilishi walipuuzia hatari hizi. Hatari ya nane ndiyo inaua biashara nyingi zaidi, lakini watu wengi huipuuza kwa kudhani ni jambo dogo tu. Nitakufichulia kwa undani. Kabla hatujaanza, hakikisha unabonyeza subscribe FikraChanya, unawasha alama ya kengele, na ukishamaliza video hii, share na mtu unayemjua anayetaka kuanzisha biashara mwaka huu. Video hii inaweza kumwokoa machozi na maumivu makubwa ya kifedha. Moja, kukurupuka bila kufanya utafiti wa soko. Watu wengi wanaamka tu asubuhi, wanaamua kufungua biashara kwa sababu jirani ameanzisha na inaonekana inalipa. Ukweli ni kwamba kila biashara ina wateja wake na wateja hawafanani. Mfano, mtu anaona mgahawa unafanya vizuri mjini naye anaamua kufungua kijijini bila utafiti, anashindwa kwa sababu nguvu ya soko ni ndogo. Fanya survey ndogo. Tumia mitandao ya kijamii kuuliza wateja nini wanataka. Chunguza washindani wako, wanauza nini, wateja wanalalamika nini. Mbili, kukosa mpango wa kifedha. Biashara ni mchezo wa namba. Bila mpango wa kifedha ni sawa na kusafiri gizani bila taa. Biashara inahitaji capital, budget, cash flow. Mfano, unafungua biashara na mtaji wa milioni 1, lakini hujaweka bajeti ya kodi, ada ya leseni, mishahara, mtaji unaisha ndani ya wiki chache. Tengeneza bajeti ya angalau miezi 6 ya kuendesha biashara. Jua fixed costs, kodi, umeme na variable costs, malighafi, usafiri. Weka projection ya mapato na gharama. Tatu, kuchanganya hela binafsi na za biashara. Hii ni hatari kubwa ya biashara ndogo ndogo. Mfano, mtu anauza duka, anapata faida ya 100,000, lakini usiku ule ule anaenda kutumia kwa starehe binafsi. Mwisho wa mwezi haelewi kama biashara imepata faida au hasara. Fungua akaunti tofauti ya biashara. Weka utaratibu wa mshahara wako binafsi badala ya kuchukua hela kiholela. Tumia simple bookkeeping app au hata daftari la hesabu. Nne, kuchelewesha kuanza kwa sababu ya kutafuta ukamilifu. Wengi huchelewesha kuanza kwa sababu wanataka bidhaa iwe perfect, lakini ukweli, ukamilifu haupo mwanzoni, unajengwa kwa feedback. Mfano, Mark Zuckerberg alianza Facebook kama project ndogo ya chuo, si perfect. Toa product yako kwa version ya mwanzo, pokea feedback, boresha taratibu. Tano, kukosa mfumo wa kuuzaji na wateja. Biashara sio product tu, ni wateja kwanza. Watu wengi wanatengeneza bidhaa bora, lakini hawajui itafika vipi kwa wateja. Jenga mfumo wa marketing online na offline. Tumia referrals, word of mouth, digital ads. Andaa database ya wateja na utumie follow-ups. Sita, kufanya peke yako tu bila timu au mshauri. Biashara inahitaji timu yenye skills tofauti. Mfano, Steve Jobs hakuwa mprograma bora, lakini alishirikiana na Steve Wozniak. Watu wanaojaribu kufanya kila kitu peke yao wanachoka, wanakosea na wanadumaa. Tafuta mshauri au mentor. Anza na watu wachache wenye nguvu kwenye maeneo tofauti. Saba, kukosa uthabiti na subra. Biashara nyingi hufa kwa sababu watu wanakata tamaa mapema. Faida ya kweli huanza kuonekana baada ya muda, si wiki moja. Mfano, Jack Ma alikataliwa mara nyingi, lakini alisubiri zaidi ya miaka 5 kabla ya kuona mafanikio makubwa. Weka malengo ya miaka 3 mpaka 5. Kuwa na subra na uthabiti. Nane, kushindwa kudhibiti gharama ndogo ndogo. Hii ndio inaua biashara nyingi kimya kimya. Mfano, kila siku unanunua voucher, chai, unapanda bodaboda au Uber badala ya daladala. Gharama ndogo zinaondoa faida. Mwisho wa mwezi unashangaa biashara inakufa. Fanya audit ya kila shilingi. Punguza gharama zisizoleta faida ya moja kwa moja. Tumia spreadsheet au app kufuatilia matumizi madogo. Tisa, kutokuwa na flexible kwa mabadiliko ya soko. Dunia inabadilika haraka, teknolojia, fashion, lifestyles. Mfano, kampuni kubwa kama Kodak zilianguka kwa sababu walikataa kubadilika na digital photography. Kuwa tayari kubadilisha bidhaa au huduma kulingana na trends.
Sikiliza maoni ya wateja na kubadilika mapema. 10. Kutokuwa na mtazamo wa kujifunza kila wakati. Mfanyabiashara akiona amefanikiwa kidogo huacha kujifunza. Hii ni hatari. Dunia inabadilika kila siku. Soma vitabu vya biashara, fuatilia video za elimu kama hii, tafuta mentorship, hudhuria semina. Hizo ndizo hatari 10 unazotakiwa kuepuka kabla hujaanza biashara. Ukiweza kuziepuka, utakuwa sehemu ya wale wachache ambao biashara zao zinadumu na kustawi. Sasa nataka nisikie kutoka kwako. Ni ipi kati ya hizi hatari umeona mara nyingi au umewahi kuipitia mwenyewe? Andika kwenye comments. Na kumbuka kusubscribe FikraChanya kwa video zaidi za mbinu za biashara na maendeleo binafsi. Share video hii na mtu unayemjua anayetaka kuanzisha biashara mwaka huu. Video hii inaweza kumwokoa machozi na maumivu makubwa ya kifedha.